Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Hii ni Os Tv Tanzania na kama nilivyokuambia bado tunaendelea kufanya mizunguko yetu katika mabanda mbalimbali ambayo yapo katika eneo hili, na kwa sasa hivi kama unavyotazama juu hapa ni kwamba hili ni banda la Wizara ya Maliasili na Utalii, banda la Wizara ya Maliasili na Utalii, na hili ni moja kati ya banda pekee ambayo naweza kusema kwamba la wizara limeweza kujitokeza pia katika maonesho haya, na hii ni wizara mama. Kwa hiyo tunakuja kuzungumza hapa tuweze kufahamu wao hasa wamekuja kutuonesha kitu gani. Tunajua hawa ndio wenye mamlaka na utalii wa nchi yetu, mambo mazuri kabisa ambayo yanapatikana katika nchi yetu, ukizungumzia vivutio vyote tulivyo navyo, lakini pamoja na hifadhi zote ambazo zipo hapa nchini mwetu, basi hapa ndipo ambako wanashughulika na yote yale. Kwa sasa hivi tunakuja kuzungumza na baadhi ya maafisa ambao tumewakuta hapa, watatusafirisha vizuri kweli kweli kwenye kufahamu kwamba leo wametuletea kitu gani hapa. Naona kuna maofisa hapa kadhaa. Bwana, shikamoo.
Habari ya saizi.
Salama kabisa. Sisi ni Os Tv Tanzania na tumeona pia banda lenu hapa la Wizara ya Maliasili na Utalii. Mmeweza kujitokeza katika maonesho haya. Kipi hasa kikubwa ambacho mmekuja kusema kwamba wana Dodoma na Watanzania kwa ujumla kwamba mnataka kutuonyesha, bila kusahau nimeona hapo slogan inasema talii na zabibu. Karibu sana.
Asante sana. Naam, karibuni katika banda la Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa jina naitwa Matatizo Kastamu, mimi ni afisa utalii kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii. Hapa kama mlivyoona, hili ni banda la wizara. Tupo na taasisi zetu za wizara kwa maana ya Hifadhi za Taifa TANAPA, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, Bodi ya Utalii Tanzania TTB na Idara ya Utalii kwa maana wasimamizi wa sera.
Ndio.
Sasa sisi hapa tumekuja katika tamasha hili la utalii wa mvinyo, tumekuja kuungana na wadau wengine wa mvinyo kwa ajili ya kuhamasisha wananchi wote kutembelea vivutio tulivyo navyo, ikiwa ni pamoja na zao hili la mvinyo ambalo ni utalii, kwa maana Dodoma tunayo maeneo ambayo zabibu inapatikana kwa wingi na inazalishwa kwa wingi.
Ndio.
Na hivyo tunayo waini ya pekee. Kwa hiyo kama ulivyoona hapo kwamba Hii ndio kauli mbiu yetu kwamba talii na zabibu.
Talii na zabibu. Ndio.
Maana yake ni kwamba tunajitahidi kupromoti hili zao la zabibu katika mkoa wa Dodoma.
Ndio. Sawa. Labda kwa ufupi sana unaweza ukalizungumziaje zao la zabibu ambayo inatoka Dodoma na zabibu ambayo inatoka maeneo mengine, utofauti wake hasa ni nini?
Utofauti wake ni kwamba zabibu ya Dodoma ni tofauti na maeneo mengine, kwa maana hata ladha yake ni nzuri na hata wale wanaoitumia wanakubali kwamba zabibu ya Tanzania au mvinyo wa Tanzania ni mvinyo mzuri ukilinganisha na mvinyo mingine.
Ndio. Ndio.
Unajua nchi zingine hawana hata zabibu, wanatengeneza mvinyo kwa kutumia bidhaa zingine kama mtama kama nini, lakini sisi tunao zabibu ambayo inatengeneza mvinyo mzuri. Kwa hiyo katika jukwaa hili kwamba tunawahamasisha Watanzania wapende kutumia vitu ambavyo ni vya kwetu, na hata wawekezaji wa mahoteli kwenye hoteli zao watumie zabibu au mvinyo wa Tanzania unaotengenezwa Tanzania ili waweze kuonja ladha kamili ya Mtanzania.
Ndio.
Lakini pia tunahamasisha watu kutembelea vivutio vya utalii kwa maana ya hifadhi zetu za taifa na maeneo mengine tuliyohifadhi, kwamba watu wengi wamekuwa hawana ule mwitikio wa kufanya utalii wa ndani, lakini kupitia jukwaa hili sasa tunatoa elimu kwa watu kutembelea vivutio vyetu, lakini pia hata wale ambao wanahitaji kufungua kampuni za utalii, tuko hapa kwa ajili ya kuwapa mwongozo na sheria ambazo zinasimamia biashara hii. Hivyo pia tunatumia jukwaa hili kuhamasisha watu wawekeze katika biashara za utalii.
Sawa. Labda tuzungumze moja kwa moja hasa tukisalia pale pale kwenye zao la zabibu. Wizara inatoa mkono gani au inashirikiana vipi na vijana hawa wachanga ambao sasa wanatumia zao la zabibu kama fursa ya kuweza kutengeneza mivinyo? Wizara inawashika mkono kwa kiasi gani vijana hawa wa Kitanzania?
Kwa maana Hatuwezi kusema kuwashika mkono pengine kwa kuwapa fedha au kufanya nini, isipokuwa kitu ambacho tunaweza kukifanya ni kwamba saizi tayari wizara imeshaanza kuchukua hatua za kuwabaini wakulima wa zabibu na vile viwanda ambavyo vinatengeneza mvinyo. Baada ya kuwabaini, tutakaa nao, tutazungumza ili tupate namna bora ya kuweza kulinki na masoko ya mvinyo, kwa maana kama nilivyosema, sisi tunasimamia pia hoteli za kitalii. Kwa hiyo tutakachokifanya ni kuhamasisha wale wa owners wa hoteli waweze kutumia mivinyo ambayo inapatikana hapa.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna kitu kinaitwa wine tour. Tunahitaji kulink kati ya hawa wazalishaji, lakini pia na kuna watalii ambao wanakuja wana interest ya kutembelea kwa ajili ya kujua kwamba zabibu inalimwa namna gani, inaandaliwa namna gani toka hatua ya kupanda mpaka hatua ya kuvuna.
Ndio.
Lakini baada ya hapo mtalii atapata nafasi ya kutembelea vile viwanda, aone inazalishwa namna gani, mvinyo unazalishwa namna gani hadi anaonja, unaona?
Ndio.
Kwa hiyo kitu hicho, na hiyo ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaongeza mazao ya utalii, ambalo zao mojawapo ni utalii wa mikutano kama huu unaoona na matukio, lakini pia tunahamasisha zaidi wawekezaji sasa waje wajenge hapa viwanda vya mvinyo na wazalishe mvinyo huu na hatimaye tuweze kukompiti na masoko mengine ya kimataifa.
Sawa. Talii na zabibu. Zabibu ni moja kati ya zao ambalo pia linaweza likatumika kama sehemu ya utalii, watu wakaja kuangalia. Nadhani unafahamu kwamba Dodoma tunatoa zao la zabibu ambalo ni bora zaidi pengine kuliko nchi nyingi sana duniani. Naweza kukubaliana na mimi katika hilo?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo inaweza ikatumika pia kama zao la kitalii, na ndio maana unaona Wizara ya Maliasili na Utalii iko hapa moja kwa moja ni kwa ajili ya kuweza kutangaza zao letu hili la zabibu pamoja na wine ambayo inazalishwa na zabibu kutoka Dodoma. Mimi nikushukuru sana kwa ushirikiano ambao mmeweza kutugaia.
Karibu sana.
Tunashukuru sana. Sawa. Hii ilikuwa ni Os Tv Tanzania na tulikuwa tumepita pia katika kudurusu yale ambayo yanapatikana ndani ya banda hili la Wizara ya Maliasili na Utalii. Umeweza kujifunza mengi kweli kweli, umeweza kufahamu mengi bana. Zabibu ni fursa, zabibu ni pesa. Usicheze mbali na fursa. Naitwa Abtwalib.
Asante kwa kutazama OSTV.